Kwa mimi nilikuwa nataka kuingia moja kwa moja.
Kweli.
Mimi sio mchambuzi wala sijasoma uchumi, lakini nafikiri kwenye maisha ya kawaida haya watu wote hao tuna engage kwenye masuala ya uchumi, na ningelipenda mimi kusema tu kutokana na hii heading yetu inavyosema kwamba faida ya ripoti za CAG ni nini kama CCM inakumbatia wezi. Mimi naweza nikasema hakuna faida ya hiyo ripoti kwa sababu hata CAG akitoa ripoti yake mwaka huu na tukaambiwa mwaka huu tumeibiwa labda trillions kadhaa, na mwakani tena akitoa, hakuna siku ambayo CCM kama chama, kama ambavyo headline yetu inavyosema, kipai kutoka front na kuitaka serikali ambayo ni ya chama chao kumshughulikia fulani na fulani na fulani na fulani, na CCM haiwezi kabisa kufanya hivyo, kwa sababu hii ripoti itarudi tena mahalia, itashuka mpaka kwenye halmashauri zetu, na hapo ndipo unapokuja kugundua kwamba hawa watu wa CCM ambao wanajaribu kutaka kwamba nchi ibadilike kwa kama mfumo, yani ule mfumo unaonaga wanakimbia, si kwamba wanaenda ku, unanisikia Maria, unanisikia?
Ulipotea kidogo sana lakini sana kusikia. Endelea. Mimi nakusikia Chacha, wewe unanisikia?
Nakusikia. Hawa watu wa CCM nilikuwa nasema kwamba hawa ambao wanajaribu na walijaribu sana kutaka kuweka mfumo wa chama kushika hatamu, yani kwamba chama chao kibaki chenyewe. Hawa watu wangeliweza kufanya hivi endapo chama chao, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zimefanya mambo ya aina hiyo, vyama huwa vinafanya yani vinachukua krimu ya watu ambao ni watu ambao uwezo wao wakiuelewa, brain ni kubwa, ndio wanaenda kufanya kazi za vyama. Kwa hiyo unamkuta katibu wa CCM labda wa wilaya fulani, kapasite yake ni kubwa sana. Unamkuta mwenyekiti wa chama wilaya, uelewa wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo unakuta mtu wa serikali hawezi kumfinyanga finyanga na vimaneno au akamfinyanga finyanga na vifedha. Hawa watu tulionao ndani ya CCM, kwa mfano mimi nikiangalia kwenye wilaya yangu, mtu aliyepo sijui nikwambieje, ndio yule ambao ulikuwa unamsikia anatukana anatukana leo kesho, yule anayesema yeye utaratibu wake ni watu wapigwe. Sasa mtu kama huyo hata ukimwambia CAG labda hata hajui CAG ni nini. Kwa hiyo ukisema watu wa aina hiyo ndio waweze kufuatilia ripoti, hicho chama mashineri yake haipo, yani haipo kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo hata sio kwamba tu wanakumbatia, yani wao wenyewe wanatamani hizo fedha ziwafikie. Yani sasa hivi wanachofanya ni kuchunguza nani ameiba zaidi ili aweze kunigawia. Anafuatilia hiyo la kwanza. Jambo la pili, sisi wenyewe wa Tanzania, na wamezungumza watu wengi vizuri hapo ndani, sisi wenyewe, sisi kama Watanzania, unaweza ukatuona kwanza ni wanafiki sana sisi. Sorry kwa kusema hivyo, kwa sababu unaweza ukaona kwa mfano Kenya sasa hivi, Kenya wana demand vitu ambavyo yani kwetu huku ni kama basi hata hatuvijui, yani hata havionekani. Yani ingelikuwa ni sisi Kenya, hata kwa hii tozo tu ambayo ilitokea kwenye mambo ya simu, sijui kwenye umeme, ukiweka luku ni tozo, ukiweka maji ni tozo, ukiweka vocha ni tozo, ukituma fedha kwa mtu ni tozo, wala singekubali my friend. Yani sisi tunaendaga kwenye duka unakuta lisha bei ya sukari labda kiasi fulani, sisi tunaishia kusema imefikia hapo, nipe basi nitafanyeje? Yani ndio tunavyozungumzaga sisi. Sisi ingelikuwa ripoti za aina hii ziko Kenya, ninaamini kabisa kama sema kina Abdulkarim hapo ndani, leo Hata angalau watu 20 tu tungeandamana wenyewe kuonesha dunia kwamba hatukubaliani na haya mambo. Lakini sisi kazi yetu sasa hivi ni kusikitika, na serikali ilishatujua Maria. Kama unajua, kama unakumbuka, kama sikosei, kuna wakati tulipiga kelele hapa ya tozo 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 tozo, lakini watu mliobaki tunafuatilia hili jambo, wanaharakati wa kweli. Maana siku hizi pia tuna wanaharakati ambao ni wachumia tumbo, yaani wao wenyewe ni wasemaji wa rais, yaani wao eti ndio wanatuelekeza sisi eti 2025 msiweke wagombea.
Ndio,
Yaani huyu ni mwanaharakati. Sasa huyu ni mwanaharakati gani sasa? Bora hata mimi ni mwanaharakati tu hapa nyumbani kwangu, kwa sababu kama mwanaharakati ni campaign manager wa rais, hata ukimwambia kwamba kuna tatizo gani hawezi kukuelewa. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna matatizo makubwa sana, kwa sababu kwanza yaani mimi nikiona ndugu yangu hapa nyumbani ameiba au mwaka 2015 kwenda 20 nilijua maneno makubwa na niligundua watu, kwa sababu mimi wakati nikiwa na ndugu yangu John Heche tunakaa kwenye 8 kuniambia mimi binafsi, sasa mwalimu, wewe tunakuona ni mtu wa dini, unafuatilia mambo ya kibiblia, unajua wanasema heshimu mamlaka, mwambie ndugu yako aende taratibu, au akiona chake ashike kaa kwake na yeye, hata huu waziri ashike. Hizo ndizo notion ambazo tumejijengea. Kila mtu awahi cha kwake bila kujali mali hii ina mawaa au ni mali ya aina gani. Kwa hiyo sisi ni tatizo sehemu ya pili. That's why mimi nikisikia wengine wanasema humo kwamba tujitokeze tuandamane, mimi niseme Maria, tukubaliane hapa, waga tuko 600 plus, wakati mwingine tuko 1000 plus. Kweli kabisa, tukubaliane hapa ndani sisi watu ambao ni bunge la wananchi ambao hatujawahi kudharau hili bunge letu, kwamba kesho bunge la Maria Space nchi nzima tunaandamana huko tuliko. Kweli kabisa, tuweke mimi hata kama utachukua bango utembee mwenyewe kama kichaa, tukubaliane kwamba sisi tumeamua tutakuwa 30 nchi nzima. Tuseme kila mtu apige picha arushe kuja hapa, tutakuwa 30. Kama sisi wenyewe tungekuwa na nia, hawa watu wangejua kwamba haya mambo yakiwafikia wananchi itakuwaje. Nchi zingine watu walishaondoka kwenye haya mambo ya kuhusudu wezi. Sisi sasa hivi Maria, na kuhakikishia hapo ulipo, mtu hana rekodi ya kazi, hajulikani anachofanya, hajui yani mtaani, wala hatujai kumuona na haso kwenye jambo lolote, lakini anatembelea zeki, kesho ana gari nyingi, kesho ana toleo hili. Sisi kazi yetu jamaa ameula bana, ameula. Sasa kama mtoto anakuwa ananikuta mimi nasifiwa kwa kuula, ulaji ambao nilikula kwa staili ya watu kuibiwa, mtoto anakopi nini? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi ni sehemu ya tatizo. Hiyo ndio pointi ya pili niliyokuwa nataka kuizungumza, maana mimi naenda direct kwamba sisi wenyewe wa Tanzania hata chuki tu, kuna wakati mwaka kama sikosei, mwaka 2008, 2005 kuja 2010, ufisadi ulikuwa ni sehemu ya matatizo yanayoweza kukusababisha mtu ukakosa kuwa kiongozi wa umma. Nafikiri unakumbuka Maria, wakati ule mtu alikuwa akionekana ni fisadi, eh?
ndio,
Unakumbuka wakina Naziri Karamagi, eh?
ndio, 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 ndio kabisa.
Wakina Andrew Chenge walivyokuwa wanazomewa kwa ajili ya mambo ya Doans, eh?
Aibu.
Eh?
Ndio.
IPTL. Mimi mwenyewe wakati huo nilikuwa nasoma gazeti mwaka 2005, mimi na John Heche tunamtumia makala mtu mmoja alikuwa anaitwa Kurwa Karedia, Tanzania Daima, tunaandika sisi tunatuma kule kwa vitu ambavyo tumesikia watu mtaani wanavyochangia kuhusu wizi. Ilikuwepo IPTL, sijui Doansi, sijui mkataba gani. Soma gazeti ile nani jarida la siasa Tanzania Daima, eh? Tunasoma gazeti la nani, jarida la siasa lilikuwa linatoka Jumatano na Jumapili. Tunafuatilia maswala. Mwizi alikuwa anazomewa, ndio ukaona wakaibuka hao wakina Lucas Sereli, wakaibuka huyu mzee alikuwaga Vunjo hapo, Akaja akaibuka huyu kuja Mwakyembe huyu kabla hajawa sijui hivyo ambavyo amekuwa, wakaibuka watu wa aina hiyo wakapingana na Lowassa. Imagine nguvu Lowassa aliyokuwa nayo. Leo mtu anashindwa kumwataki Mwigulu Nchemba. Mtu anashindwa kumwataki na ma PhD uchwara pale na litai la serikali, unaenda unakaa pale, mtu rais anasema tumeibiwa bilioni kutoka 37 mpaka 80 kitu, bilioni 50. Hiyo ni hela ambayo ukiipampu kwenye sehemu unaondoa tozo kabisa nchi nzima. Unasema from this day onwards hakuna hizi tozo. Yaani mtu hata hizo hela unaenda kula na nani? Hata kwa Mungu hizo hela utaenda nazo wapi? Ya miaka kuhusudu majizi. Wakati ule mtu alikuwa anazomewa kabisa mpaka mtu anajiuzuru nani ya kujiuzuru ubunge hapa nani hapo hapo nani Igunga. Rostam Aziz hakujiuzuru ubunge hapa. Ukumbuki Maria?
Alijiuzulu.
Sio kelele ya wananchi. Mtu alikuwa anatembea na mali zake lakini anaona huu I say.
Nakumbuka. Ndio.
Zomea zomea Lowassa mpaka akaonekana Lowassa kama ni nini. Akarudi hapa tukaja kumsafisha sisi. Pole kwa mzee kwa sababu huko aliko anaumwa na nini na mambo mengine, hata mimi sikupaswa hata kumtaja. Lakini tunatoa mifano ambayo ikumbushe watu kwamba sisi wenyewe tumelea haya matatizo. Ukiwaangalia hata wanasiasa walioko upinzani, walioko CCM, wengi wamekuwa wanafiki Maria. Sasa unakuta kijana kwa mfano yuko Twitter anaanza kuandika ujinga eti Chadema, Chadema mnasubiri Zitto aseme ndio na nyie mje mseme. Pumbavu kabisa. Pole. Kwa sababu wewe badaru, yani wewe badaru uzomee mwizi ambaye ndiye anayeiba, unaanza kuzomea Chadema eti inasubiri Zitto. Kwani kuzomea mwizi tena mpaka tena fulani ndio apewe nani? Tena tunapeana thawabu kuzomea mwizi. Kuzomea mwizi yeyote ajitokeze anavyojua. Sio uje uanze kuataki Chadema, unaacha kazi yako ya kusema hivi kweli fulani wewe waziri fulani bilioni 50 ziliibiwa ukiwa hapa. Unaanza kuiataki Chadema, itakusaidia nini? Yaani kuna vijana ambao wanaanza kujifunza kwamba kazi yao ni kuzomeana kwenye misingi ya itikadi za vyama. Tunaacha matatizo ya msingi. Kwa nasema sisi ni matatizo. Hilo ni jambo la pili. La tatu na la mwisho. La tatu na la mwisho. Tuanze kujiasesi kwamba je, uwezo wetu wa kukumbuka masuala tunayofanyiwa hivi spiral ile, kwa sababu so tatizo Maria. Kwa mfano mimi nasikitika. Hivi rais unaenda unakaa pale leo unaongea hili. Yaani kwanza anayeongoza haya matatizo yetu sisi ni rais mwenyewe. Kwa sababu leo anaongea, kesho ameshaachana na hilo. Yaani hivi tunavyoongea na wewe Maria, labda saizi anawaza makamu wa rais wa Marekani atakavyoondoka. Yaani tutakavyokuja kuisha, yani ameisha. Na vyombo vya habari tulivyo navyo ndio hivi hivi vya kwetu. Havina uwezo wa kufanya mwendelezo wa story. Unanielewa vizuri Maria? Kwamba mwendelezo wa story kwamba mpaka sasa acha hili la Kamala Harris litoke, sijui Kamala sijui nani anaitwa huyo makamu wa rais wa Marekani atoke, tunarudi pale pale.
Ndio.
Ile ambayo nilikuwa namsikia nani Bwege anasema tunaanza upya. Kwa sababu ya kitaifa, na hili sasa tuanze nalo. Yaani tuanze nalo na lisijirudie. Uwe taifa ni sehemu ya tatizo. Juzi alienda kwenye mkutano wa Bawacha, watu wanamwambia, mwenyekiti anamwambia, bana wale watu hawawakilishi mtu, hao wezi 19 hamna mtu wanawakilisha, wanawakilisha familia zao. Rais yani kama vile haoni hivi hizo hela mbona CAG hajazitaja? Mimi nashangaa mpaka sasa hajasema kwamba kuna wabunge 19 wanalipwa mishahara ambayo hawakuchaguliwa na mtu. Halafu hao wao wezi ambao wako mle kama ni wabunge ambao walipaswa watusaidie mapema, na wao wako mle tu. Rais anakuja kuita hao wengine ma stupid. Anasahau kuita hata wale 19 na 19 wengine wale ambao mlijiteua na Ndugai, na nyie nao ni stupid. Kwa hiyo tunaishi na watu ambao wanafanya kazi za kuumiza, Wakati sisi wenyewe tunawaangalia. Yaani kwa mfano jana eti nilikuwa namuona Halima na yeye mle kwenye kile kikao. Sasa Halima anaweza akamnyoshea mwizi gani kidole wakati yeye aliteuliwa na Ndugai kwenye tenti pale? Na yeye nana. Kwa hiyo kwanza sisi maandiko yanasema kabla hujatoa sijui kibanzi kwenye jicho la mwenzako, angalia boriti kwenye jicho lako. Kwa hiyo rais, huu mjadala ni wa kitaifa, ipite hii ishu ya makamu wa rais, turudi pale pale, atueleze yeye wizara yake ni ipi ambayo haina wataalamu ambao hawajui kusoma invoice. Ni wizara gani hiyo? Unanielewa? Wakurugenzi wa wizara wapo, wataalamu wapo, Wakuu wa idara kwenye hiyo wizara wapo. Invoice gani hiyo ilikuja kwa lugha gani? Kichina, Kiarabu au lugha gani ambayo walishindwa kuichambua? Na kama hiyo wizara ipo, kuanzia waziri wake, rais atuambie hao ni watu ambao kwenye mamlaka za kikatiba alizonazo yeye amechukua hatua zipi? Stupid haitoshi. Stupid haitoshi. Kwani ukiniita mimi stupid alafu naenda kula hela, hiyo stupid yako imenisaidia nini? Kwa hiyo tukubaliane kwamba rais yale aliyo na uwezo nayo ayachukulia hatua tuyaone. Stupid haitoshi. Iandikwe hivyo na ieleweke hivyo. Stupid haitoshi. La sivyo tukubaliane kuna wizara zinapaswa kuondoka totally, ili kusudi na waizi hao wachukulie hatua, accumulation ifanyike ya kila mahali, alafu ndio hatua zichukuliwe. Na sisi nao tunamkumbusha CAG kwamba atuambie mishahara ambayo wabunge 19 ambao wanaitwa COVID-19 wamekula kuanzia mwaka 2020 mpaka leo ni shilingi ngapi? Atuambie. Na sisi nao tunamhoji hivyo. Wengine hataki hivyo viti maalum wala hata hatuvijui, lakini tunataka kwamba haki itendeke kwenye kila shilingi ya Mtanzania iwe inaenda kwenye kazi inayopaswa kwenda, hata kulipa mishahara isiyofaa. Mtu mwingine naye mkurugenzi naye atajifunza aanze kulipa watu ambao hawapo, kama ambavyo nimeona juzi kwenye halmashauri ya Butiama hapo anaandika mwandishi mmoja kwamba mkurugenzi anamlipa mtu ambaye hayupo, sio mtumishi wa serikali. Kwa hiyo yule mkurugenzi amejifunza Maria kwenye familia. Watoto pia sisi walimu kuna kitu tunaita kwenye mitaala kwamba yani mtaala wa yani una adapt tabia. Baba akiwa fundi magari, mimi ni rahisi nikawa fundi magari. Unanielewa vizuri? Kwa mfano mimi leo nikizaliwa kwenye familia nikaona baba usiku anaondoka na fisi.
Ndio.
Kila siku saa 9 baba anaondoka na fisi. Na mimi nitatamani siku moja na mimi nikae kwenye hiyo fisi niondoke naye. Kwa hiyo tunachojifunza sasa hivi Watanzania wengi ni kwamba fulani amepataje fedha? Mbona fulani alikaa pale wizarani hivi kapiga dili. Kapiga dili namna hii, kapiga dili. Mtoto anasikia. Kinaanza kufundishwa na kitoto uchawi huo wa kupiga dili. Huo ndio uchawi wenyewe. Vimtu vinakuwa vijizi, inakuwa ni vizazi vya wezi. Na nakueleza tusipotibu hili tatizo sasa hivi, hii ni laana ya vizazi sita vingine. Kizazi namba 1 CCM. Kizazi namba 2 watoto wao. Kizazi namba 3 hao wanaofurahia wizi. Maana na wale wengine unakuta umezaliwa kwenye familia, jitu linajifanya. Kwa mfano jana Mali uliona jinsi Kenya pale jitu limeumbuka pale. Jitu linajifanya ni jitu la dini, ni jitu listaarabu na nini, linaiba kondoo, linapakia kwenye gari, buti haifunguki. Mke wake naye ni mjinga, sijui ana akili gani, naye anang'ang'ana kumsaidia kufungua, buti haifunguki. Wewe nafikiri unafuatiliaga, mimi nafuatiliaga.
Ndio, alipigwa picha kabisa.
Ndio Mungu sasa anavyoumbua. Sasa hii ndio hii cheni ya vile vile ulioona majitu yameiba kondoo, vingine limebeba makondoo mawili kwenye shingo, ndio iliyoko kwenye nchi yetu hii.
Hii sasa ya hawa ni kubeba hela. Yaani sasa hivi mtu wengine nafikiri hela hata zilishakuwa za baridi kwenye mashimo, kwenye majumba humo ndani. Utazipeleka wapi ndugu yangu? Na hizo pesa nani atakuwa? Hizo ni pesa za laana. Kwa hiyo rais, stupid haitoshi, ndio wito wangu mimi. Na jambo la mwisho kabisa nimesema sisi wenyewe kama wananchi, unapohitimisha leo Maria kwenye bunge letu hili, tukubaliane sisi tunahitimishaje? Tunaweza kuwa chanzo na chachu ya kuleta mageuzi kwa vitendo, hata kama ni kwa t-shirt kuvaa, kwamba tumechoka na wizi, hatutasubiri tena ripoti nyingine ya CAG, au sisi wenyewe tukubaliane kwamba ukikutana na mwizi bora hata usimsalimie. Na mwisho nataka nikuambie, subiri utasikia kwenye hizi halmashauri, ikiwemo hii ya kwetu ya Tarime, hii ya Tarime vijijini, ndio utasikia jizi kama lile juzi lilikuwa linalia pale linaaibisha Wakurya, ndio utakuja usikie jizi, majizi hapa, majizi, majizi.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa sababu halmashauri nzima unakuta kabrasha haisomwi, chochote hakifanyiki, kazi ni kuweka signature na kuondoka. Tupe posho faster mkurugenzi, tuondoke, haya yameshaisha. Safari hii ndio utaona wizi. Labda niungane na wazo la yule aliyesema kwanza kwamba hata CAG mwenyewe hajafanya kazi vizuri, na ninaamini yapo ambayo hakugusa kabisa CAG, naamini mimi, ambaye ameambiwa na yeye bana, yeye ili saidia, ili saidia akaacha. Alafu mwisho, Kingai ulimbambikia hata Mbowe kesi ya ugaidi. Uko hapo wewe DCI, wewe upo. Sasa tusaidie, kwa nini polisi wanaibiwa hujabambikia watu kesi ya ugaidi kwenye kuiba pesa za polisi ambao wanachanga mishahara yao? Constable ana shida, ananyeshewa na mvua, mwingine anakaa sehemu, hata wakati mwingine maskini anakaa sehemu hata nge wanamuuma, anachanga kahera alafu anaibiwa. Hivi Kingai bado yuko humo hajashika watu hao, awape kesi yoyote, maana ndio mtaalamu wa kuwapa watu vyesi. Alafu sisi tutamsaidia kuunga mkono kwamba hao waendelee na hiyo kesi mpaka jeshi la polisi linaiba. Sasa tutaamini nani? Maana mimi nikiona polisi ndio naamini wizi hautakuwepo hapo, ule wa ana kwa ana, maana ule wa maandishi hamwezi kujua. Lakini hili la polisi nao limetudhalilisha sana. Tunataka kumsikia IGP anatoka na kauli gani. Mimi yangu ni hayo tu Maria. Mimi si mchambuzi na sijaanza kuisoma hiyo, nitaisoma, lakini tukuombe ije irudi space nyingine ya kuja kutuambia baada sasa ya kusoma tunaenda na hatua zipi.